Tuombe sana, lakini elekeza, hatuhitaji msongamano kwa sasa, na kwa sababu hatujasema lini tunazika, niombe sana hapa wabakie wale wanafamilia tu.
Kipindi hichi ambacho kuna tatizo hili la ugonjwa wa corona, yani COVID-19, basi hata mazishi au namna watu wanavyotakiwa kukaa kuna utaratibu maalum. Lengo kubwa ni tufanye, yani kuzuia maambukizi yasiendelee. Maana COVID ilivyo, mpaka mtu aje kuwa na dalili inachukua muda mrefu sana, wengine mpaka siku 7, wengine mpaka siku ya 14 ile ndo anaanza kuwa na dalili. Siku zote hizo anaweza akawa kwa namna moja au nyingine anawaambukiza watu wengine. Kwa hiyo hata tunavyokaa, tungeshauri watu wakae zaidi huku nje kuliko kule ndani. Nilipoingia mara moja, tulipoingia na timu yangu, tumeona hewa si nyingi sana watu wakikaa mle ndani. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ni washauri tukae huku nje. Tunampenda kweli ndugu yetu, natambua na naelewa kabisa kwa wanafamilia ni namna gani ambavyo msiba huu umewagusa, na tungependa tumfanyie marehemu wetu kila kinachostahili kufanyiwa, lakini katika mazingira haya lazima kuwa na utaratibu, nini kinafanyika. Kwa maelekezo ambayo tumepewa na ndio kauli ya serikali sasa, kwamba mazingira ya jinsi ambavyo kifo kimetokea na taarifa ambazo tulizopata kutoka kule alikotibiwa, kuna walakini sana kwamba inaweza ikawa ni COVID au isiwe nyingine, lakini hatuwezi kusema kwa macho. Ni lazima vipimo vifanyike vidhihirishe kwamba kweli huyu mtu alikufa kwa COVID au sio COVID. Kwa sisi Waislamu kuna hatua za kuandaa maiti, kuosha na vitu vya namna hiyo. Sasa tukiliachia tu hivi tukasema labda bwana inaweza isiyo COVID, tukaachia tu rejereja hivi, tunaweza tukawatia kwenye hatari watu wengi sana. Najua kwamba mtu mmoja akipata COVID anaambukiza mwingine, na wastani karibia watu 6 mtu mmoja anaweza kuambukiza kwa wakati mmoja, ambayo sasa tunaweza kama manispaa yetu hapa kila mmoja sasa anaugua. Kwa hiyo niwaombe sana, kilichoamuliwa hivi sasa, tutauchukua mwili, tutaurejesha pale mochwari, tutachukua sampuli, tutasafirishwa leo leo kwenda Dar es Salaam, na ndani ya masaa 24 mara nyingi majibu huwa yanakuwa yamefika. Baada ya hapo sasa tutawaambia sasa kwamba jamani, huyu alikuwa sio COVID, ambako tunaweza tukahuru sasa kuzika vizuri, au ni COVID kwa bahati mbaya watu wachache tu kama maelekezo yalivyo watashiriki kwenye mazishi. Mahala pengi majibu haya yanachukua masaa 24 kutoka. Ndio kusema kwamba kama sampuli itafika saa 6 leo Dar es Salaam, basi tuna imani saa 6 kesho majibu yanaweza ikawa yametoka. Lakini sasa hatuwezi kuwa na uhakika wa 100% kwamba itafika saa 6 kesho. Na hii ni kwa sababu sampuli sasa zimekuwa nyingi zinazotoka huku nchini. Sasa hivi mpaka Kilombero huko kuna ugonjwa wa COVID wapo tayari. Kwa hiyo sampuli zinazopelekwa sasa hivi zimeongezeka kweli kweli. Kwa hiyo sisi tuweke na akiba kidogo kwamba kama ikienda vizuri majibu yatakuja baada ya masaa 24. Lakini pakiwa na dharura nyinginezo huko, labda sampuli zimekuwa nyingi kuliko uwezo wa ile mashine kuchakata, inaweza ikazidi masaa 24, labda ikaenda mpaka hata masaa 72.
Na wote tungefurahi kwamba tumalize msiba wetu, lakini kutokana na maelekezo ya serikali hatuna namna. Niwaombe sana kwa hili tulipokee kwa mikono miwili, ili kazi hiyo iweze kuanza. Tuchukue mwili wa marehemu tupeleke mochwari, zoezi la kuchukua vipimo na kupeleka Dar es Salaam liweze kufanyika. Sisi tutakuwa tunafuatilia kwa karibu sana ili kuhakikisha majibu tunapata mapema iwezekanavyo. Ninaomba mtuamini kwa hilo. Sawa jamani? Kwa hiyo tutachukua mwili wa marehemu, tutapeleka pale mochwari, tutachukua hizo sampuli, tutazisafirisha kwenda Dar es Salaam. Tuombe sana. Lakini elekeza, hatuhitaji msongamano kwa sasa, na kwa sababu hatujasema lini tunazika, niombe sana hapa wabakie wale wanafamilia tu.
Marehemu alikuwa anasumbuliwa na sukari na BP. Kwa hiyo ilipomzidi ikabidi tumpeleke hospitali.
Na ilikuwa ni muda gani, ni lini muda?
Lakini nani kuna
Jana ndio alizidiwa. Alizidiwa jana. Kwa hiyo time za usiku tukampeleka hospitali.
Hospitali gani?
SUA.